Sema sisi ni wa kusema na kutenda. Already tumeanza kutenda na tujachukua tushaanza kufanya. Sisi tumeshaanza kufanya na tutaendelea kufanya. Na mama zangu, dada zangu, hamjamboni? Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Waislamu wenzangu wenye tuko Ramadhan, Ramadhan Karim. So nimeshukuru sana leo kuwa mbele yenu. Napenda sana kuwa mbele ya wazee, kwa sababu wanasema Waswahili husema penye wazee mambo hayafanyi nini, na baraka hutoka wapi? Kwa wazee. So leo nilikuja hapa purposely nikuja nitafute baraka, lakini kabla nitafute baraka niweze kujitambulisha mimi ni nani, kwa sababu wengi lazima wataniuliza wewe ni nani, umetokea wapi? Hata kuna swali imeulizwa, kwa hii miaka yote umekuwa wapi na mbona umekuja saa hii? So kwa majina naitwa Wakili Boniface Githinji Ndumia. Mimi ni wakili, mimi ni mzazi, mimi pia ni bwana. Mke wangu ako hapa, anakaa mdogo. Niliona alipoingia watu walishangaa, sio mdogo, sio Gen Z huyu. Mimi na yeye tuko na watoto wanne, na watoto wa mwisho ni mapacha, waliturn miaka 5 juzi. So nikiwa mbele yenu mimi ni mzazi pia, so nina roho pia ya mzazi na ninajali watoto pia. Mimi pia ni mwajiri nikiwa wakili. Nimekuwa wakili miaka 20. Na hiyo kikatiba ina significance. Miaka 20 inamaanisha kwa sasa hivi ninaweza kuwa Chief Justice wa Kenya. Miaka 20 inamaanisha naweza kuwa Supreme Court Judge wa Kenya. Mwaka 20 kama wakili inamaanisha pia ninaweza kuwa IEBC chairman. Miaka 20 pia inamaanisha ninaweza simamia any constitutional commission in this republic. Mbona ninawaambia hivyo? Ninawaambia hivyo kumaanisha kama ninaweza preside a presidential petition, kama ninaweza preside a presidential election, Nakuru Town East itanishinda. Kama ninaweza preside any constitutional commission in Kenya, Nakuru Town East itanilemea. Hiyo ndio the significance. Kama wakili mimi ni senior to Babu Owino. Mimi ni senior to most of those lawyers wenye tunawatambua kwa bunge. Inamaanisha nitawapatia better representation kwa bunge than those lawyers. Juzi mlisikia kinara wetu wa DCP akisema nini? The greatest strength ya ODM na yenye ilipatia baba nguvu ilikuwa ni the quality ya the legislatures wenye alikuwa nao bungeni, si ni kweli? Na wengi wao walikuwa ni nani? Si ni mawakili? Si ni kweli? Hadi sasa ODM imesurvive kwa sababu ya the quality representatives wenye wako nao bungeni, si ni kweli? Shida yetu Especially watu wa najua hapa tuko cosmopolitan, but pande ya mlima, pande ya hapa bonde la Ufa na kuendelea pande hii, tunachukuanga yeyote, tunasema huyu ni wetu, huyu ni kijana yetu Wamatangi, wa Maswiti, wa Jeff, tunasema ingie bunge. Hiyo tu ndio qualification. Alizaliwa hapa, hiyo tu ndio qualification. Na ndio tunaona bunge wakienda, no representation, wamelala. Si ni kweli? Kijana wangu amenifurahisha sana hapa. Mumesikia the quality of representation amemake hapa on the issue of disability. That is a mind hata inaweza ingia bunge. Si ni kweli? Because ana appreciation ya issues better than our own legislature. Si ni kweli? Because that legislator hawezi make any representation ndani ya bunge. The best ni kupigana huku nje. Huo ndio mjumbe mnataka? We want to change the narrative ya Nakuru. Because Nakuru, both east and west, tumejulikana kwa siasa ya goons na kutumia vijana wetu vibaya. So mbona nilisimama kwa uongozi? Nilikuwa na roho wa uongozi. Roho wa uongozi mtu huzaliwa nao. Lakini nilikuwa nimeamua sitaki kujichafua na siasa. Mimi nimekuwa wakili miaka mingi. Ofisi yangu kwa miaka 5 zikishikana imekuwa top 10 countrywide. Umeelewa hiyo? The firm of G&G, wakili wangu pia ni wakili, mke wangu ni wakili. So G&G ni mimi na yeye. Our firm imekuwa top 10 countrywide for the last 5 years. So sisi tulikuwa comfortable. Lakini niliona shida za nyumbani, shida za representation. Nikakumbushwa one saying wazungu husema that all it takes for evil to prevail is for the good to do nothing. Nikasema sasa hata mimi mwenyewe sitakuwa fair na watu wetu nikinyamaza, lakini ninalalamika kuna uongozi mbovu wapi? Hapa Nakuru. For the last 15 years hatujakuwa na uongozi hapa Nakuru. Na sisi tunajua. Nashukuru naongea na wazee hapa. Mojawapo ilikuwa ni mambo ya shule, kwamba watoto wa Kiratina wanaenda shule across barabara, across pande ile ingine. You can imagine a whole area location haina shule hata moja. Wakatusikiza, walileta rais mzima wa Kenya hapa Kiratina, si ni kweli? Wakatudanganya within 1 year shule itakuwa imefanya nini? Hiyo shule imetengenezwa? The pace at which inaendelea itakuwa imeisha. Na hiyo ndio shida tunayo hapa Kenya, kwamba whatever projects we undertake are political projects. Si ni kweli? Tukitengeneza barabara, political projects. Tukianza project yote, political, na ndio hazitakuwa hata the quality, because kuna kijana ameongea pale, youth representative ameongea kuhusu barabara mbovu zinatengenezwa within 1 year zimeisha. Mnajua shida ni kwa nini? Mnajua shida ni kwa nini? Kwa sababu hizi barabara zitatengenezwa zote towards election. Si ni kweli? Ndio mdanganywe kazi inafanyi na zinafanywa as campaign tools, hamfanyiwi ndio ziwasaidie, si ndio? So zitafanywa projects zitakuwa substandard. Na hiyo ndio uongozi tunataka tuondoe, uongozi wa ubinafsi na kuhadaa wananchi. Project inawekwa lami kiasi hiki, within 1 year akisha nini, mvua iki nini, barabara imeharibika, si ni kweli?
So zile shida tumekuwa nazo zitakuwa hapo baada ya uchaguzi. Alafu tena muahidiwe tutatengenezewa barabara mwaka mwingine tena wa uchaguzi. Si ni kweli? Kama ni issue ya title, issue ya title sio hapa peke yake. Tukienda Wamagata, tukienda pale Nyamoroto, issue ya title imebaki pale pale. Na ninajua ni kwa nini hawataki. Rais alikuja hapa, si ni kweli? Na akatuambia tutapewa titles. Wakasema wamepatia Nixon, the PS, mandate tupatiwe title. Tumepewa hizo title. Na sasa hapa tuko wazee, tunaweza ongea kama wazee. Sisi kunyimwa title kama wazee ni janga kubwa sana, because saa hii wazee hata kibibilia tumebakisha miaka kama 50. Nimeongeza zaidi. Biblia imetupatia miaka 80, si ndio? So mimi nimeongeza 70, nasema kwa nguvu tunaongezewa lakini mimi nimeongezea 50. So saa hii tunafaa kuwa tunapanga mambo yetu, si ndio? Venye tutagawia watoto, venye tutaandika will. Unaweza andika will yako bila title. Utaweza gawia watoto wako shamba bila title. So inamaanisha hauwezi panga hata maisha yako baada ya haya maisha kwa sababu hauna title. Na kisheria an allotment letter imeitwa karatasi. Mimi naongelesha sasa kama wakili. An allotment letter kisheria ni karatasi. Mtu akitaka kugrab hiyo land kutoka kule Nairobi ataichukua tu, unless it is perfected by a lease, alafu hiyo lease ipatiwe certificate of lease, that allotment letter remains a piece of paper. So sisi tunasema hivi, tukipata uongozi kama mawakili, tuta agitate not as a political tool na not in a campaign year. Hizo allotment letter zote tulipie whatever is due, zikonvertiwe to leases na tupatiwe certificate of hapo, sawa. Hiyo itakuwa first on our agenda, because a title deed is not just a document of title. A title deed sio tu inakupatia nini kwa property yako. A title deed pia inakupatia access to credit. Na nielewa? Ukiwa na title deed saa hii na uko na biashara yako, unaweza enda kwa bank na uchukue loan against the title na upatiwe capital. Si ni kweli? Unaweza enda kwa bank na allotment letter. Si mnanipata sasa venye tumekuwa crippled hata kibiashara? Tuko crippled. Si ni kweli? So hiyo tutasukumana nayo tupatiwe title deeds ndio tuweze kupanga maisha yetu na pia tuweze kuaccess nini? Credit. Si ni kweli? That is number one. Nimesikia pia issue ya drainage. Of course, issue ya drainage ni issue ya physical planning. Na physical planning iko under the county government. Si ni kweli? Si county government ndio iko mandated to kufanya mambo ya physical planning. Of course, sisi pia tuna supplement na kucomplement county government. Nadanganya hapo? Na ndio mnaona hakuna kitu inafanyika hapa kwa ground because no one can hold the governor to account. Si ni kweli? Na ndio ninawaomba kwa heshima, tukifika 2027, kuanzia juu mpaka chini tuseme tufagie wote. Na tuweke watu kuanzia MCA, MP, governor, watu wenye wanajali maslahi yetu. Si ni kweli? Mimi nitaomba kiti yangu ya MP.
Mimi ninajua nina roho ya watu. Mimi ninajua nimebeba mzigo ya watu wa Nakuru Town East. Lakini nikiwa peke yangu sitaweza kubadilisha Nakuru Town East peke yangu. Nitaomba mnipatie MCA mwenye ana roho kama yangu. Nitaomba mnipatie pia governor mwenye anajali maslahi ya watu wa Nakuru. Si ni kweli? Nitaomba pia mnipatie rais mwenye anajali maslahi ya watu wetu. Si ni kweli? Rais mwenye tuko naye saa hii hajali maslahi yetu kabisa. Si ni kweli? Tuko na rais mwenye ako biashara na maisha yetu. Si ni kweli? Wazee sisi hapa tumetumika, si ni kweli? Tulisahaulika, si ndio? Tuliletewa kitu inaitwa SHA. Inatusaidia? Nimeambiwa hata kuna mzee kwa nini 62 years. Under NHIF, huyo mzee angekuwa amelipiwa NHIF na serikali yenyewe na anahudumiwa. Huyo mzee mimi nitamsimamia matibabu yake mpaka apone. Hapo sawa? Na pia wazee hapa wote wenye mko hapa beyond 60 years, ndio nipate baraka zangu. Nitawalipa. Tutawalipia SHA for a whole year. Tutaanza na bunches of 10, 10, 10, 10 mpaka wote tuwalipie SHA. Hapo sawa? Kwa sababu tukifika umri wa zaidi ya miaka 50, mwili pia ni kama gari, si ndio? Gari ikikimbia si lazima pia inaanza, si ni kweli? So mili yetu sasa, mimi chenye zawadi kubwa ninaweza wapatia ni kujali afya yenu, si ni kweli? Nitawalipia SHA kuanzia wiki ijayo. Mtajiandikisha, tuanze na 10 10 10 10 10. Hapo sawa? Mpaka nimalizane na wao, si ni kweli? Hiyo nitakuwa nimedeal na issue kubwa sana ya health, si ni kweli? Na ndio pia mjue ninaangalianga around, kuna mama yangu hana meno hapa. Huyo nitampeleka PGH, atawekwa dentures. Si ndio mami? Aliniambia anaitwa Roda. Eh? Yes, nilimshika jina. Si ni kweli? Na hiyo ndio tunataka tufanye vitu kama hizo. Tunataka tukue na mjumbe ambaye amebeba mzigo wa nini, sio tumbo zetu. Si ni kweli? Because sahi the greatest tragedy tunayo kwa national legislature. Tulichagua watu ambao wanaongozwa na tumbo zao. Sahi tuko na confession by the whole president. Rais mwenyewe amesema we have a transactional parliament. Si alisema hivyo? Si alisema wajumbe sahi wananunulika? Ama hakusema hivyo? Na ni baada ya yeye kuwatumia kuimpeach deputy governor na kuwalipa. Si ilikuwa baada ya hiyo? Akawafunza kuwalipa, sasa analalamika wamekuwa expensive. Si ni kweli? Ni because hawaendi. Mliona finance bill? Mliona finance bill? Wajumbe ndio walileta mambo ya Gen Z, si ni kweli? Walienda kuvote na tumbo zao, including our own MP. Alafu akuja tuambie I'm sorry. Hiyo ni aibu gani? Ati nivae shati hapa nimewambia I'm sorry. Do I even qualify to be a leader? Do I even qualify to be a leader? Hata niaibishe mke wangu hata yeye avae shati hapa ati forgive him. Hiyo ndio kitu hamtawahi ona under uongozi wetu. Sisi tutasikiza ground. Tukiwa na mjadala wowote tutakuja tuwasikize. Na tutakuwa pia tutakuja na mijadala. Nimechallenjiwa na kijana wangu na nimempenda sana. Na wacha nikwambie, kila siku ninajifunza. Kiongozi mzuri hajui kila kitu. Nilikuwa na manifesto very elaborate, na nilikuwa na very big nini portion On PWDs. Siku moja nikaenda mpira pale Kivumbini, pale Kamukunji. Nikakutana na one person with disability. Alinipea lecture ya 30 minutes. Nikagundua haya, kumbe si understand hizi vitu. Nikakutana na Fred, the chairman wa PWDs Nakuru. Akanipea pia lecture pia yake. What I have proposed to do, nataka nikuwe na a session na all the PWDs in Nakuru. An open plenary. Yeah, tutakutana Sarova. Si nilipeleka wengine Sarova, nitawapeleka Sarova. We have a whole day to discuss all the challenges ya PWDs. Because sitaki manifesto yangu ikuwe an academic document. Hapo sawa? Ndio tuweze, because niligundua PWDs mara nyingine mnafikiria ni uwete. Kuna uwete wa aina mingi kuliko yenye unajua. Lakini wewe ukiangalia ufikiria PWD utafikiria tu ni one nini, but kuna so many challenges na tunafaa tuzifactor zote. Lakini mimi what I will give my pledge today, mkinipatia uongozi, tutaanza na every ward tutakuwa na special school. Na the special schools zitacater for every form of disability, including mental, autistics, kama ni cerebral palsy, wote tutawa incorporate in the trainings and in the schoolings, because tumegundua these are challenges zenye hatuwezi kuzicater. Nimetembea Nairobi, nimeziona. There are schools for autistic children. Nilienda Imperial, hakuna shule. Nimeenda shule, nimeenda so many areas, hakuna shule hata moja ya children with special needs. Na hiyo ni aibu kubwa. Hapa Kiratina tunaongea, hata tuongee kuhusu special school, there is no school. Si ni kweli? Tuanze na shule kwanza, lakini tukienda na shule pia tunaweka pia a special school. Another thing pia tumeongea kuhusu discrimination, which is true. Saa hii kikatiba kwa kila serikali, national na county, tunafaa kuwa na positions zimekuwa allocated to people with disability. Tuliona serikali national inapatia an albino. An albino kweli, tukiongea in terms of scaling ya disability, tunaweza sema huyo ni person with disability? Mwaura. Can you see the kind of jokes tunacheza na maisha ya watu? Na ndio tunasema we need seriousness. Can that person feel the needs ya person with disability? Can he represent people with disability? Ashawaisaidia? Si mnanipata? Huyo ni kijana amekuwa tu just a slay boy. Si ni a slay boy? Si ndio? A politician. Si ni kweli? Amekuwa politician from Kenyatta University. Hana any burden for people with disability. Si ni kweli? Hata hapa county government, angalia wenye walipatiwa. Right now, I am sponsoring the para, wanaitwa paravolley, peke yangu for all the tournaments zenye wana attend. Mmejua hivyo? I'm sponsoring them. Niliwa sponsor wakaenda Makueni, saini na wasponsor wanaenda Mombasa. As a private citizen without a sponsor. Saini hata on Tuesdays na attend paka their nini, their trainings. Nimewa equip, nimewapatia tools na nacater for everything. Walipoenda kwa county government walifukuzwa. Imagine. Na tunasema tuna serikali hapa. Mnanipata? Niliulizwa kuhusu the agenda we have for the youths.
This is a big tragedy across Nakuru. One of the biggest tragedy tunayo again hapa Nakuru ni unemployment. Si ni kweli? Na the unemployment yenye tunayo is not organic. Tuseme tu ni just organic because vijana wamesoma. Si nyinyi ndo wazazi? Mumesomesha hao watoto wetu. Si ni kweli? But tutaangalia the system as it is and as it is designed. Inataka vijana wetu wabaki unemployed. Wae ndo iwatumie as goons for political purposes. Tuambiane ukweli leo. Si ni kweli? Na ndio tumekuja na vikundi zinaitwa Confirmed, Reformed na pia hii menace ya madawa. Si ni kweli? Na wale wanawapatia madawa ni hawa viongozi. Na ndio tunasema hawa viongozi wamelack even the moral authority ya kuongoza. Si ni kweli? Si ni kweli? Hizi madawa zote vijana wetu wana access cheap drugs imetoka kwa hawa viongozi.
Ni kweli mheshimiwa, ukisema hivyo, hata the last time tulikuwa pale kwa soko, hao wazazi walikuwa hapo.
Yes.
Mheshimiwa Gikaria aliadmit kwamba alinunua bangi ya 100,000 na akapatia vijana fulani ili waweze kuendelea kuuza.
Yes. Si ni kweli?
Na pia yeye alinunulia hata vijana wengine neti za kwenda kuiba samaki huko kwa lake hiyo inaitwa Tasa, walete huko.
Ndio. Yes.
So such leadership
So ndio ninawauliza wazazi wenzangu, kiongozi mwenye ana admit kununulia vijana wetu bangi, na hii sio tu bangi ya kawaida, hii ni bangi imekuwa spiked na chemicals, vijana wanapata epilepsy. Sijui kama mmejua hivyo. Saa hii tumezika vijana watatu in the last 3 months. Vijana anaanguka, anagongeshwa kichwa, anakufa because ya hizo madawa na pombe zenye wanapatiwa ziko laced na chemicals zenye wanatoa kwa hizi generators za stima. Si ni kweli? Ninajua hii mambo yote. Wakili na akili. Wakili na akili. Wakili na akili. Saa hii mnaangalia kuna blackouts kila siku, si ni kweli? Mkienda muangalie, si ni transformer zimetolewa nini? Fuses. Si ni kweli? Because kuna chemicals wanatoa pale, wanaenda wanaweka kwa mihadarati zao. Si ni kweli? Na hiyo inapatia vijana wetu epileptic fits. Ati ndio waende high. Mnajua hiyo? Na ndio mnapata in 2-3 years vijana wetu wanaweza malizwa kabisa. Lakini tunasema hiyo tumekataa. Lazima tuwarudishe nini? Si ndio? Tufagie nini? Because hata vijana wetu wamechoka. Si ni kweli? Kuna nafasi za jeshi zinapeanangwa kwa kila constituency. Kuna nafasi za polisi za AP. Tumepatiwa hata nafasi moja hapa Kiratina. Hazipatiani hapa. Si ni kweli? Hakuna Nakuru Town East nimesikia kijana ameingia jeshi. Hizo nafasi zinauzwa. Hizo nafasi zinafanya nini? Kuna nafasi za walimu. Mlisikia juzi Arama alipoingia akaimba Jubilee akasema one term, alisema hakupatiwa barua ya walimu. Si ni kweli? Mlimsikia akisema hivyo? Ilikimaanisha kuna barua zinapeana. Hata ndio ninaongelesha mwalimu mwenzangu hapo. Hizo barua zinaendaga wapi? Na sasa nauliza, uongozi kama huo tunaudeserve Nakuru Town East? Mpaka nafasi zetu zinauzwa. Na ndio tunasema lazima tuwabadilishe. Si ni kweli? Kijana wangu amesema hapa alikuwa na Wajef na nimekuheshimu kwa hiyo nini? Ametufanyia nini? Ametufanyia nini? Na ndio nimewauliza, Biblia ilisema aliyepewa talanta moja akazika alifanya nini? Alinyang'anywa, si ni kweli? Na ikapatiwa mwenye ana talanta ngapi? Na mwenye alizifanyisha kazi, si ndio? So mwenye ana talanta moja anaamini atafanya na alizika hiyo moja. Kiratina Menengai, pia Menengai Ward tumebaki nyuma, si ni kweli? Mimi naishi Menengai Ward, kama hamjui. Mimi ni mkazi wa Menengai Ward.
Tunaongelea kuhusu maji. Na kitu moja mtajua, kukiwa na maji, town inaendelea, estate inaendelea. Kama hamjui, miaka 20 iliyopita Shabab ndo ilikuwa estate ya kusema hii Nakuru. Kama hamjui. Na Shabab ilirudi nyuma kwa sababu ya kukosa maji, Racecourse ikakuja ikaipita. Mnajua hivyo? So estate ikikosa maji, value hata ya property inaenda chini. Si ni kweli? Tunawezaje kuwa tunaongelea mambo ya maji na tuko within a city? Na tuko na MCA. MCA si ndo anafaa kuwa linkage na county, na nini, na county government? Anafanya nini? Si amelala? Ni because tulionyeshwa kuna cartoon moja imekuwa ikienea. MCA wetu wote wamekaliwa na nani? Mumeiona hiyo? Si ni kweli? So watu wangu, wazee, baba zangu, ninaomba kwa heshima mnipe baraka. Ninajua nina nia nzuri. Uongozi sio mdomo, uongozi ni nia. Chenye imenileta uongozini ni nia. Waislamu, dada zangu Waislamu na wote, sisi ni watu tunaamini in inclusivity. Ukiangalia Bondeni, nimetembea sana Bondeni. In fact, saa hii tumeanza project. Bondeni Mosque tunataka kuirenew. Tunaibomoa na tunaanza upya. Na tunasema Bondeni Mosque itakuwa one of the most beautiful mosques in Kenya. Tulienda mpaka Abu Dhabi kuangalia the mosque in Abu Dhabi. Tunataka tulete a smaller version ya Sheikh Zayed Mosque pale Bondeni. Na pia Wakristo, sijui ama hapa ni kanisa. Hapa ni kanisa. Ni wenye wametupatia pale ground. Hapa tutaleta lori kadhaa za mawe kama shukrani ya kutupea heshima ya kutuallow tutumie hapa. So hiyo tutashikana, tukiendelea kujenga pia hata sisi tutachangia katika mjengo wa hii kanisa. So kwa hayo mafupi na marefu, ni wangapi wanasema watatuombea na watatusupport? Ni wangapi wanasema sisi ndio Ndumia? Sisi tunasema sisi ni wa kusema na kutenda. Already tumeanza kutenda na tujachukua tushaanza kufanya. Sisi tumeshaanza kufanya na tutaendelea kufanya. Ile miaka niko nayo saa hii, nimekaribia miaka 50, niko 46. Saa hii ujana unaenda ukinitoka. Chenye ninataka kuacha ni kitu inaitwa legacy. Inaitwa nini? Nataka niache legacy yangu na watoto wangu. Siwezi ataka kuachia watoto wangu laana. Ninamcha Mungu. Ninamcha Mungu mimi, na naweza taka niachie watoto wangu nini? Baraka. So Mungu awabariki. Naomba baraka zenyu kama baba zangu, mama zangu. Alafu kabla